Hello, the Lucky Mum family. Oh, I have to smile this one, guys. I'm so happy. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. I want to remind you there is a scammer using my photos and my name, and he scams people. Is a man called Nelson Langat. Be very careful. I don't chat with people on Facebook, even on WhatsApp. Tunaongea na wewe nikitumia voice notes. Hakuna siku nitakuchat because I'm serving many people. Na either you call me or we just uniandikie message, mimi nitakujibu na voice tena kila every step. So mtu asikuandikie message mingi na wewe ukimchat ukadhani ni mimi. That is not me. And my WhatsApp doesn't have a photo. So ameweka picha zangu kwa WhatsApp. That is not me, guys. Namba yangu inaanza na 27 na inaisha na 30. So guys, I'm so so happy. Anyway, hii kesi ya Jacqueline Njoroge imetupea headache. Kama kuna kesi imetupea headache ni kesi ya mwanadada anaitwa Jacqueline Njoroge. But finally, as we speak right now, ameshatoka Saudi Arabia. Na mtu anaweza shangaa kwani ilikuwaje? I want to thank those parties wenye walikuwa involved kwa hii kesi. Hii kesi imekuwa ngumu sana. Huyu msichana aliuzwa akiwa na 1 month kwenda kwa mdosi mwingine. Huyo mdosi akaenda akampokonya simu. So amekuwa na 2 years and 5 months without a phone. Sasa kama ni pesa ilikuwa inatuma nyumbani, inatuma tu, lakini hata ongei na familia yake. So imekuwa ni vita ya kuvuta nivute tu. But I want to thank the auntie ambaye anaitwa Jane mwenye alinitafuta na sister yake anaitwa Patricia. They reached out to me wakaniambia like, "Mom, this is what is happening to our sister, tafadhali tusaidie. Boss wake amesema alimnunua permanent." By the way, hakuna mtu ananunuanga mtu permanent, but kuna bosses wengine huwa wanabeba watu fala. Anasema amekununua permanent. So huyo boss alikuwa kichwa ngumu, alikuwa kichwa maji. Unajaribu kuongea naye anakuambia amerenew contract na hawezi mrudisha because the agreement walikuwa naye na boss wa kwanza ilikuwa ni amemnunua for good. Na naambia watu usikubali kuuzwa kwa mdosi mwingine. Afadhali uonekane wazimu, uonekane mjinga, lakini usikubali kuuzwa kwa bosi mwingine. So nataka pia kuambia watu wa The Lucky Mum family, God bless you so much guys, you never gave up. Niliona watu wakinitumia ma screenshot vile walikuwa wanaongea na boss. Yaani huyo boss alikuwa anakukulisha ka block, ukimuongelesha zaidi anakukulisha ka block. But finally our girl is back home and that is my happiness. So huyu ndio huyu anaitwa Jacqueline. So huyu boss alimchukua picha, ndio sasa hana simu hata kisafiri, alikuwa anampiga tu picha akituma, saa ndio huyu ameenda, ndio huyu amefika airport. Like Jacqueline amekuwa rescued. Lakini nataka kushukuru anti yake, sister yake na Jacqueline. Ukiona hii video ujue kuna watu wanakupenda, they really fought for you, lakini umeweza kusaidika pia. Mungu alitangulia zaidi. The Lucky Mum family guys, God bless you so much. Mungu awabariki kabisa on my behalf, awabariki zaidi na msiwahi lemewa. You guys, may you never lack. Mimi hii kesi ya msichana yake ilikuwa ngumu, lakini kuna ingine moja imebaki ngumu ya Catherine Mong'are, ndio huyo ndio peke yake imebaki. Kuna cases zingine zimeenda through, people are traveling tomorrow. Aki nasikia vizuri. I feel so good because whenever I see somebody alikuwa kwa shida amesaidika, I feel like it is an achievement on my side. Yani nasikia vizuri, nasikia vizuri. The two wenye wanasafiri kesho, I'm going to update on the same, but I want to thank the Lucky Mum family guys. Mungu awabariki. Na mimi nataka kuambia watu, ikiwa uko mgonjwa, don't work. Kama wewe ni mgonjwa unalazimishwa kufanya kazi, usifanye kazi. You have a right ya kujiongea, usiogope. Ukisema uko mgonjwa na ufanye kazi, boss wako atakuwa anakuchukua videos akionyesha vile unasema ni mgonjwa na unafanya kazi. So that is why I tell people, ukikuja kwangu kama wewe ni mgonjwa, ukianza kutafutiwa msaada, usifanye kazi. Huyu alikuwa amemaliza contract na boss wake alitaka aendelee tu kabisa.
But sasa Mungu ametenda. Ikiwa umemaliza contract na bosi wako anakuambia ikama ija expire, anatafuta njia ya kukutrap. The moment ikama ita expire bila yeye kurenew, you are going nowhere, because without active ikama there is no exit, you are going nowhere. So ikiwa umemaliza contract yako, hakikisha umerudi nyumbani. Contract ni 24 months. That is what I know. Mimi mtu ananiuliza like mama, na nikiongeza mwezi, mimi kitu ninajua, akili yangu inaniambianga contract ni 24 months. Hizo zingine zote yenye uko nayo sijui. That is why wenye wanakuja kwa inbox yangu nawaambia mimi kitu ninajua tu kabisa ni kuwa contract ni 24 months. The rest I don't know. So guys, thank you so much for being cooperative. I'm praying that the Lucky Mum family we continue remaining united. Tubaki tu kukuwa united, tuombeane. Kama uko mahali pazuri, pray for your friend. People are going through a lot behind the scenes. Ni vile tu yani mtu anaogopa. Kuna wengine wanaona aibu, lakini shida haijawahi onewa aibu. Ukiwa uko na shida, don't be ashamed to seek for help. Don't die before trying. Try to seek for help. Huwezi jua, ya Mungu ni mengi. We need to stand with one another. Mimi nilikuwa naona watu wa comment section wanasema, oh, Jackie ni rafiki yangu, Jackie ni kazini yangu, but now she's safe. She's back home. Nataka kuwashukuru sana sana. Mimi yake nasikia huyu msichana nilikuwa namhurumia sana. Yeye hajawahi ongea na familia yake, maybe akona story ya kushare for what she has been through for all these years. Na ujue kesi yake ya kwanza ndio aende kuuzwa kwa hiyo nyumba, alienda missing. I did her case akiwa na 1-2 months. She went missing for good. Hakuna mtu alikuwa anajua penye yako. The moment tulimweka kwa mtandao, watu wa Lucky Mum family tena wakaanza kupush, ndiye alitokezea akajulikana kuwa ameuzwa kwa huyo tajiri. But it is good that she is back home now. We can rest. Thank you so much guys. God bless you. Jackie, we love you. We welcome you back home. The Lucky Mum family, mnaweza nisaidia ku welcome Jackie back home, na tunamkaribisha kwa The Lucky Mum family. Join us. Let us make this world a better place for everyone. Thank you.